Serikali imesema ina mpango wa kutoa ajira ya moja kwa moja kwa wahitimu wa chuo cha taaluma ya wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza kuziba pengo la uhaba wa rasilimali watu katika sekta ya utalii. Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ameeleza hayo katika mahafali ya 52 ya taasisi hiyo jijini Mwanza, huku akiwataka wahitimu hao kutumia mafunzo waliyoyapata kulitumikia taifa kwa uadilifu. Tupate taarifa zaidi.
Zaidi ya wahitimu 430 waliohitimu mwaka huu katika taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza walikuwa ni wenye furaha na matumaini makubwa baada ya Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe kutoa matumaini ya ajira za moja kwa moja.
Hapa tunafundisha askari wa kutengeneza jeshi usu, paramilitary force. Kwa hiyo hawa wanaofundishwa sasa wataajiriwa kama wanavyoajiriwa polisi, kama wanavyoajiriwa jeshi la wananchi, lakini yani watakuwa sehemu ya jeshi lile, jeshi pana. Na ndio maana mafunzo Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwamba mafunzo yanayotolewa yatolewe na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza imekuwa na mchango mkubwa katika kutokomeza vitendo vya ujangili na uvamizi katika hifadhi za taifa.
Kama suala la ajira kwa wahitimu hawa halitapatiwa ufumbuzi, litasababisha wanafunzi wengi waliohitimu katika taasisi hii kubaki mitaani bila ajira, hivyo kutoa mwanya wa kuweza kushawishika na kutumika na watu wasio na nia njema ya uhifadhi na usalama wa nchi yetu.
Umri waliweka si zaidi ya miaka 25. Hii kwetu ni changamoto kubwa. Mfano, wengi wetu tunaohitimu leo tuna umri kati ya miaka 23 na 25. Hivyo anayehitimu akiwa na miaka 25 mwaka 2018 atakuwa na 26.
Mkuu wa taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza, Loaeli Damalu, amesema licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa fedha, taasisi hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi nchini na wadau wengine imekuwa ikifanikisha mafunzo kwa vitendo.
Vitendea kazi hasa ni magari ya porini, vifaa vya kisasa vya namna ya kupambana na majangili kama drones hizo zilizoambiwa na Mheshimiwa Waziri, night vision goggles zinahitajika kwa ajili ya kufundisha wanafunzi porini. Tulikuwa na wakufunzi ambao wenye ujuzi na uzoefu wa kutosha kutoka makao makuu ya jeshi. Tumekaa nao hapa tangu kozi ilipoanza mpaka sasa hivi, na pia tuna utaratibu wa kutumia vifaa vya kutoka jeshini na polisi.
Haya ni mahafali ya 52 ya taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 1966 kwa lengo la kutoa mafunzo ya wanyamapori, kutokomeza ujangili na uhifadhi wa mali asili. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.